Wanakupa. Wacheki kwa Instagram kwa kuandika Sapo Products, then unaenda nao sawa kama kawa. Mimi ni Prince, don't forget, niko na jamaa ambaye anafahamika kama KGT, niko naye right now, tunapiga mastori kama kawa kupitia Face. Mzee, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari.
Good kabisa.
Uko poa?
Niko good.
Eh bwana, unajificha sana KGT. Hii inakuwaje?
Kwa nini? Ah, na si kwamba najificha, nipo.
Upo.
I'm around, yeah.
Na jina lako ni kubwa kwa sababu umetengeneza hit song nyingi sana.
Yeah.
Ah, we unaonaje jina lako? Unaliona kule ambapo upo na jina lako?
Aha. Okay, yani hapo sasa nikiongelea kiushabiki sasa. Kwa upande wa ushabiki nikitulia mwenyewe nikiangalia na songs ambazo nimeproduce, of course ni nyingi, ya, nimeproduce nyimbo nyingi ambazo nyingi pia zimefanya vizuri.
Ongelea kiushabiki.
Kwa hiyo naona pia somehow kuna jina fulani.
Sio fulani, ni kubwa.
Yeah. Unaweza sema hivyo.
Ah, yes. Bwana KGT, tupige story kidogo, turudi way back. Tuanzie way back kidogo.
Yeah.
Bwana, first day au first time unakutana na Alikiba. Ilikuwaje na mlikutana vipi na Alikiba?
Okay, mi Alikiba nilikutana naye studio. First time, lakini mara ya kwanza kabisa nilikutana naye studio ambayo my previous studio ambayo ilikuwa ni Flex Records. Walikuja kufanya track, alafu nikawa nipo nao pale, that's when first time. Alafu second time nikakutana naye G Records.
Alikuja kama msanii tu kurekodi.
Alikuwepo pale kwa sababu first time tulikutanishwa wasanii wote ambao wako G Records, tukakutanishwa pale. Yeah.
Kulikuwa kuna list ya wasanii kama wangapi G Records?
Ah, ni wengi, mimi siwezi kuwakumbuka wote.
50 wanafika?
I don't know, maybe.
Wanaweza kuwa wanafika.
Anaweza kawa anafika, ni wengi sana. Tulikuwa wengi kwa kweli that time.
G Records kwa kuna special gani? Mlikuwa mna wasanii wengi sana na mmetengeneza hit song nyingi.
Ah, okay. Yeah, sorry, sijakuelewa vizuri. Yani as in?
Yaani kwamba kulikuwa kuna kitu gani special wasanii walikuwa wao wenyewe pia wanapenda kuja?
Okay, unajua G Records tulikuwa tunatengeneza mziki, tulikuwa na sound yetu fulani ambayo nadhani wengi walikuwa wanavutiwa na ule mziki. Kwa hiyo ndo I think that's why na wengi ambao walikuwa wanakuja wanafanya style kama hiyo ambayo tuko tunatengeneza. Yeah.
Ndio ilikuwa inawavuta zaidi wasanii.
Flavor, yeah, I think so.
Hit song ya kwanza kabisa wewe kurekodi ilikuwa ni ya msanii gani?
Naweza sema ni Cinderella.
Ndio hit song namba moja kwako.
Yeah, I can't remember kwa sababu ni long time, unajua. It's long time.
Ni muda mrefu kidogo.
Muda mrefu, yeah.
Ni long time.
Yeah.
Lakini kwa wewe producer ambaye umefanya mambo makubwa na wasanii kama kina Alikiba since day one umefanya ngoma zao ambazo zimewatambulisha. Niko sahihi, sio?
Yeah.
Au siko sahihi?
Ah, unajua sijakuelewa vizuri, yani umekuwa
Yaani kwamba ngoma ambazo ulizifanyia za kina Kiba zimewaweka kwenye ramani ya game. Niko sahihi?
somehow unaweza ukasema hivyo kwa sababu kila mtu aliplay part yake. Yeah, kila mtu aliplay part yake and ikatokea hivyo. So mi naona ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu aliplay part yake vizuri, alafu mpaka saa hizi this is the outcome. Yeah.
Mnawasiliana na Kiba?
So far so good. Kama kawaida. Kama kawaida.
Vipi, anakuambia nini sasa hivi?
About music.
About labda music.
Yeah, music of course bado nafanya music, alafu pia vile vile tumekuwa tunawasiliana. Unajua kuna ile kwamba sometimes mtu anakucheki labda, okay, hebu sikiliza hii vipi? Yeah. So definitely
Lakini kazi, mpango wa kazi ukoje? Kama
mpango wa kazi, I think sasa hapo ni agreement sasa, kwa sababu yeah, unajua mfumo ambao tulikuwa tunafanya zamani mziki na saizi it's different, mziki umebadilika.
kubaliana
Kwa hiyo kunakuwa na, tuweze sema vipi, yani niweze kuiweka vipi, yani kulikuwa na shift, kuna kama shift kutoka that stage imekuja this stage. Sasa this stage kuna mambo ya management, mambo ya nini, kwa hiyo lazima mkae mjadiliane. Bila kufanya hivyo unaweza ukafanya kazi tu na msanii kiolelaolela, ama producer tu nikaamua nimchukue mtu nifanye naye kazi, then ukashangaa labda track imeenda alafu ghafla imeingia kwenye trench, unajua inaenda inapanda juu alafu ina drop kwa sababu there is no proper management, hakuna teamwork, unaona. Na mziki ya saizi lazima kuwe na teamwork, lazima kuwe na organization fulani, yeah. So I think kuna umuhimu kama kweli kama mimi na umuhimu bado wa kufanya hizi tracks nini na nini, kuna umuhimu labda mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi, yani ni hivyo, yani lazima niingizwe kwenye organization fulani kwamba unatakiwa labda kuja kufanya kazi na fulani, lakini sisi principles zetu ziko hivi au tunafanya kazi kwenye mfumo fulani. Sasa kama unakuja kutana na mtu kukwambia hivyo, so which means bado haujaingia kwenye hiyo mambo hayo mkataba.
bado.
Okay.
Yeah.
Makimuga pia ya kwako ile?
Yes, ipo kwenye album ya Cinderella.
Cinderella.
Eh.
Ah, ilikuwaje Makimuga? Makimuga ujue ina story fulani.
Unajua, ngoja nikupe story fulani. Unajua mziki tuliziproduce zote zile. Yaani tracks tulikuwa tunafanya back to back, yani tumerekodi hii, sometimes tunarudi previous track, okay, hebu tufungue ile ya mwanzo tulirekodi, tujazie, turudi tuna, kwa hiyo tulikuwa tunafanya, alafu baadaye zile vitu vikaja vika join. Kwa hiyo kama kulikuwa na kitu fulani, yani kwamba kutoka mziki unakuta hata ile Cinderella ile tulikuwa tuijui kama inaitwa Cinderella by that time. Tulifanya tu, ilikuwa ni nyimbo alafu ilikuwa na nini fulani hivi, ilikuwa na message tu. So like ilikuwa imefanywa, alafu kuna tracks zingine ambazo pia hatukuzitoa mpaka saa hizi, zipo tu studio, niliziacha studio huko kwa sababu zilikuwa zimerekodiwa, alafu tuliplan tuziweke kwenye album lakini hatukuziweka na pia hazikuwa edited, unaona.
Zipo studio.
Kwa hiyo hata Cinderella ile moja hapo, lakini sasa sijui ni nini katika mixing, nikaja nikajishtukia tu nikasema, ah, hii track mbona kama nikafanya, unaona. Kwa hiyo nikaja tu nikachukua compilation ile yote ya album hii hapa nikaikabidhi.
Busy.
Na baadaye ndo watu wakakaa wakasikiliza, wanaambia kuna Cinderella. Mimi mwenyewe I was surprised because hakuna nyimbo tulikuwa tunaita Cinderella kwenye album.
Oh,
Yeah. So ikaja tu ikatokea tu ghafla kwamba kuna Cinderella, na kweli tukisikiza hii kweli Cinderella imekuwa Cinderella, alafu ndio imesha hit.
imekuwa hit song.
Yeah. So it was back then. So ndio imeenda hadi saa hizi.
Mambo yakawa hivi yalivyokuwa.
Yeah. This is the outcome. Karudi hapo.
Noma sana. Eh, bwana, tumzungumzie Kiba kidogo kwa sababu Kiba amekuwa msanii mkubwa sana na amepita kwenye mikono yako, kwa maana ya tunaweza tukasema umembrush pia. Day one ulivyomsikiliza naimba, kitu gani uligundua kwake?
Okay. First time, unajua vitu unavyoniuliza ni vya long time, so I'm trying to reminisce, so sorry kama nakuwa sometimes unaona naenda.
Long time. Yes, sawa sawa, uko sahihi.
By that time nadhani studio tulikuwa tu studio, unaona, alafu kuna tracks ambazo nadhani kama Njiwa tulikuwa tumeshafanya, kuna track ilikuwa inaitwa Njiwa, alafu kulikuwa na ngoma fulani ya Queen Darleen, Wajua Nakupenda ile, yeah, tulikuwa tumefanya ile pale.
Naijua
So baadaye mimi nikaona kuna kitu, unajua kwamba inatokea time mtu anatakiwa kufanya chorus, unamkuta Alikiba tayari yuko faster na melody.
Melody.
Alafu inatokea mtu tena ana idea anaimba, then ghafla unakuta Alikiba ana melodies, yani alikuwa yuko sharp tayari. Kwa hiyo nikaona, ah, huyu mbona kama ame stand out. Kwa hiyo nikajikuta tu tayari tumeongea, nikamuuliza vipi, una tracks za kutosha? Akaniambia wazee, yani usinipime, nimejaa, yani nipo vizuri. Kwa hiyo from then tukaanza tu kazi tu, tukawa tuna record na record na record, zilivyotimia album hakuna kitu chochote ambacho kilichotustopisha, yani tuliweza tu kuchukua tu zile tracks zikapelekwa zikafanywa, unajua, promotion, ghafla ikawa big.
Kawa big.
Yeah.
Alisemaje baada ya kuona kwamba unafanya mikono mikali, beats, ngoma kali? Alikupongeza au akasema bwana KGT kwa hichi unachokifanya bwana nemkaa
Okay, kuhusu swala la pongezi nishapongezwa sana. Yaani hicho ndo kitu ambacho kinachonifanya mpaka saa hizi mimi nipo kwenye music. Kwa sababu unajua mtu akikuonyesha good side, amekwambia mtu amekupa compliment, alafu mtu pia amekupa credit kwa kitu ambacho unachokifanya, alafu amekubali, anakwambia bwana, okay, what you doing is good. Iki bwana fresh. Unajikuta wewe mwenyewe tayari unakuwa na morale ya kufanya kile kitu ambacho what you do best, it's what you keep on doing. Unaona? Mpaka saa hizi yani mimi ni mwanamuziki tu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa na, yani ndio hivyo tumeshapongezana, nishapewa sana pongezi and I'm grateful for that. Alafu ndo kitu ambacho ndo imenijenga nimekuwa hivi tuseme.
Kwa mkubwa?
Yeah. Producer mkubwa, watu wananiita hivyo, producer mkubwa, producer wa Alikiba.
Producer mkubwa.
I'm good with everything.
Noma sana.
Yeah.
Tunacheza kwa wasanii ambao inawezekana walipita kwako afu wakawa wakubwa pia.
Ndio.
Alikiba alifanya ngoma ambazo zilienda sana, Nakshi hizo kama tulivyosema, Njiwa, Makimuga.
Yes. Ndio. Yeah.
Alikiba utofauti wake na Mondi ambaye pia ulimfanyia ngoma ya Lala Salama.
Yeah.
Utofauti wako na unahisi wanatofautiana nini sana?
Oh, unajua siwezi nikaongelea sana hapo, lakini mimi niko hivi, mimi kama producer I always nikiwa kwenye kiti changu nimekaa kama sijui wewe ulishaikuja studio alafu unakaa kama msanii msanii hivi.
Nishakuja studio kwako muda.
Unaonekana kama msanii msanii hivi.
Ah, mimi siimbi.
Mbona una maswali ambayo yako very critical, complicated. Sikiliza, nikiwa pale kwenye kiti changu pale, mimi simwangalii nani ni nani. Once ukija mimi nasikiliza melody na kusikiliza content zako ambazo ulizokuwa nazo, kwamba okay, umekuja alafu huyu jamaa what does he have?
Kwa hiyo utakuja utaimba tu kidogo kama if something rings in my mind. Yani mimi nakuwaga na tone. Nakuwaga na tone kichwani kwangu. Yani nakuwa nasikiliza sana mziki. Yani na usikivu hali ya juu sana. Ndio kitu ambacho kinachonifanya mimi nakaa sana studio.
Mambo unatuliza sana akili.
I don't know, lakini ni mtu nakuwa nakaa sana studio. Nipo studio, I'm very good at what I'm doing. I'm a professional. Nakaaga mle ndani yani. Kwa hiyo utakapokuja msanii, mimi nakusikiliza pale pale, nakaa nasikiliza, naona ah, huyu kuna kitu fulani. Kwa hiyo pale ile kitu fulani ambayo niliyosikia ni kizuri ambacho kimering kwenye mind yangu, imegusa tones ambazo mimi nazozijua mimi kwenye akili yangu. Kwa hiyo hapo ndo mimi nitapoanza kutengenezea muziki. Ukija ukianza na do ama ukianza na re ama ukianza na mi fa so, hapo hapo ndo mimi naenda na wewe.
Ndio unaanza kucheza naye.
Kwa hiyo siwezi mimi nikaanza sasa kusema kwamba huyu anachokifanya yeye sio mziki, huyu sio mziki. Everything is yani wale wote unaona wanaimba wanafanya mziki, lakini utofauti unakuja na pale content zako, melodies, I don't know, ufundi ule wanaofanya wanasema ni ufundi ama nini, njonjo.
Njonjo zile.
So alafu sijui mimi by that time tulikuwa tunaangalia hizo. Saa hizi unajua kuna mambo mengi ujue, saa hizi kumefunguka Kwenye production, hata production ninazozitengeneza mimi saa hizi back na back then they're different.
Production pia.
Yani nime advance, kuna vitu ambavyo every day yani nakuwa nabadilika, unaona.
Umenijibu kisomi sana hapo. Alikiba ina kwa story ambazo zipo behind, lakini wewe umecheza nao wote hawa. Ulirekodi Lala Salama, right?
Yeah.
Lala Salama inasemekana kwamba kulikuwa kuna story behind zinasemekana, ila wewe ulirekodi. Lala Salama kwenye ile ngoma kweli aliingia Alikiba au ni story tu ambazo zinatengenezwa na wadau wa muziki labda huko?
Sasa bro, mimi unajua saa hizi kuna kitu ambacho kuna team, masuala ya team.
Kwamba alishai kurekodi Lala Salama.
Sasa mimi sipo huko. Unaona? Sasa singependa kuwa upande huu au upande huu. Mimi ni producer wa Alikiba.
Sasa wewe lijibu kama producer.
Mimi ni producer wa Okay, mimi ni producer wa Alikiba, lakini back then alikuja Diamond fanya kazi na mimi.
Lijibu kama producer.
Alafu kuna vitu ambavyo tukiwa tunafanya kazi studio it's confidential. Siwezi nikasema kwamba ama sometimes mtu aje aniambie bwana nataka tracks zile audios ambazo walifanya wakina Alikiba sio walikuwa na rekodi, kuna sauti sauti nazitaka zile. Niende nikazitumie, kuna kitu mimi siwezi kutoa.
Hauwezi, yes.
Siwezi kutoa.
Tatizo hilo.
Yani kuna vitu unajua ukishakuwa professional ndo shida inakuwa hapo. Yani vitu vingi vitakuangukia wewe. Utaonekana ndo mgombanishi, utaonekana wewe labda kwa nini huyu ulimfanyia hivi alafu huyu mbona umemfanyia hivi? Kwa sababu tayari nishavaa kile cheo cha nini cha professional. Unaona? Kwa hiyo ilitokea complications, I don't know. Lakini mimi kitu nakumbuka nilitoa katika zile tracks, nilitoa, unajua kuna nyimbo, kuna instrumental ambazo zina, yani ni nyimbo ambayo ina back vocal, I mean ni instrumental alafu ina back vocals, alafu kuna kuwaga na vocals peke yake. Hizo ni kama tano au nne nadhani zinakuwa nazitoa zile, yani kama mtu amechukua master yake nampa. Lakini ile nyimbo Lala Salama nilikuja nilitoa only three versions. Hata instrumental sidhani kama nilitoa kwa sababu alikuwa mwenyewe alikuja alafu he was in a hurry. Kipindi kile album ndio ilikuwa nataka kutoka, nataka kutoa album yake, unaona. Kwa alivyokuja alafu ikatokea complications kama vile akaja kuna vocals ambazo zikaingizwa tena baadaye, unaona. Kwa hiyo mimi nilitoa version tatu. Version ambayo haina back vocal, alafu nikatoa na version ambayo ina back vocals, alafu nikatoa na version ambayo mnayoisikia nyinyi ambayo ameimba yote Diamond.
Ambaye ameimba yote Diamond.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani. Kwa hiyo nikampa zile, mimi nikamwambia oya, hapo utajua nini utakachokifanya, lakini mimi nimekupa everything. Alafu sasa bahati mbaya baada ya mimi kumaliza kufanya kazi na wale jamaa ni kuna watu nilikuwa nimefanya nao kazi alafu katokea tu itilafu. Unajua kipindi hicho bwana, umeme na makompyuta yetu tulikuwa tunatumia ma OS ya zamani nini, unaona. Kwa hiyo ikatokea tu kulikuwa na power surge fulani, ikatingishika kidogo, hard disk ika crash. Everything, I lost everything. Nilipoteza kila kitu. Kwa hiyo ikawa kama yani nilichanganyikiwa kwa kweli.
Lazima
Pale ndo mimi ndo mwanzo sasa kuanza kuyumba. Labda watu wakaanza kusikia mbona KGT toe nyimbo, kwa sababu mimi ni lose material nyingi ujue. Alafu na kulikuwa na mtu mmoja tu ndo alikuwa anafanya hiyo kazi ya kurecover data.
Backup.
Kipindi hicho. Sasa tulikuwa tunajaribu, ananiambia after 3 months ndo nimtafute, nikamkabidhishe hiyo hard disk. Kwa hiyo mimi nilipeleka tu alafu sikuifuatilia tena. Sababu nikajikuta tena nimekuwa busy tena. Kwa sababu baadaye kuna tracks zingine nikawa nimezitoa toa, kwa hiyo nikawa niko busy hivyo.
Ah, okay, ilikulost pia.
Yeah, kwa upande fulani.
Swala zima la Pasha. Pasha ulikuwa naye pia.
Yes.
Pasha, inasemekana ulikuwa unampa first priority sana, ulikuwa unamkubali sana. Afu juzi pia alipiga naye story akasema kwamba KGT inawezekana ni mwanangu, labda tulikuwa tuna bondi maybe.
Okay. Of course, mimi yani mimi nilivyo, mimi na wasanii wengi tunaendana na wasanii wengi. Ukishakuwa musician, mimi nipo kwenye circle fulani hivi, unajua I mean winning circle, alafu nipo kwenye circle fulani ambayo musicians, unaelewa. Kwa hiyo unakuta nikikutana na mwanamuziki yote tutaelewana kwa sababu we speak the same language, music, yeah.
Hao wote nikupa listi ni wasanii walotoka pale G, walikuwepo G. Au wakina Kim Five, wakina Queen Darleen, wote wakina Pasha. Alikuja pia Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alikuja kwa namna gani? Akaja akaachia 99 ikawa hit song mpaka leo tunaongea stories zingine.
Okay, about Ommy Dimpoz, nakumbuka that time ilikuwa ni nilikuwa nafanya kazi na Dully Sykes pia. Kulikuwa na Dhahabu Records.
Dhahabu, sio?
Yeah, that time mimi ndo nilikuwa engineer kule. Unaona, nilikuwa nalitoa tracks, mimi ndo nazi engineer. Kwa sababu si unajua mimi ndo mastering engineer. Spectacular. Yeah. Kwa hiyo zikawa zinakuja pale mimi na mix, alafu zinarudi kule, alafu ndo zinakuwa naziprint kabisa, alafu zinakuwa released tracks. Shiki Day kipindi hicho nini. Kwa hiyo yeah, that was a track ambayo sasa ikawa mimi nimepata gateway ya kukutana na wasanii wapya tena. Kwa hiyo ikatokea tu Dully akamwelekeza Ommy, mimi nilikuwa simjui. Akaja akaniambia, Dully akaniambia kuna msanii atakuja anaitwa Ommy Dimpoz, msikilize alafu mfanyie track yake, is very good.
Kitu.
Kwa hiyo mimi namwamini sana Dully Sykes, huwa namwamini sana.
Kapitisha hilo.
Alipokuja tu nikamsikiliza, unajua kwa sababu tayari mtu unajua tofauti mtu akikupa kwa mfano nikwambie kitu kwamba mtu amekwambia ubaya wa mtu alafu ukikutana naye unajua uwezi ukawa una expect mazuri, uta expect atafanya ubaya gani huyu, lakini kuna uzuri fulani niliambiwa about him ambao siwezi kusema kwamba huyo jamaa yuko hivi bwana kwenye mziki, unaona.
Ukamboja jamaa mwizi.
Basi alivyokuja kweli mimi nilinote kile kitu afu nikaona na zaidi. Kwa hiyo hapo mkajikuta nilishindwa kujizuia, nikamwambia da bro, you're good at this. Fanya mziki, yani fanya mziki. Hakuna mtu aje kuambia sijui usifanye mziki, sijui uwezi.
Hauna ukali.
Yani mimi ndo niko hivyo, lazima kwanza niongee na msanii, nikuweke kwenye right mindset ndio tufanye kazi.
Alikiba pia ulimwambia una vocal sana bro.
Hilo lilikuwa wazi kwa sababu paka alikuwa anaitwa Vocoder Man kipindi hicho, anaitwa Vocoder Man, yani vocal yake unajua ina kama mawimbi fulani.
Ulikuwa unamuita vocal. Inapita inapanda ina.
Yani noma. Yani jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo by that time
Unahisi namba moja hapa Bongo? Unahisi namba moja kwenye swala zima la vocal?
Nani Kiba?
Wasanii wa kiume.
Okay, mimi siko kwenye ushabiki, lakini kama producer he's good.
Sasa jibu kama producer.
Yani yuko almost, yani he's the best.
Anajua yani.
Yani he's best. Na siwezi kusema yeye ndio best kabisa. Yani kuna watu hapo kwa sababu pia kuna undergrounds ambao bado hawajasikika. Unaona, ambao pia wana uwezo pia.
Yana ni wakali.
Yeah. Kwa hiyo siwezi nikajudge tu moja kwa moja, lakini mimi namkubali kwa sababu ni msanii wangu, nimekaa naye, nimeishi naye, namjua, nimefanya naye mziki, unaona, mpaka kipindi hiki namjua vizuri. Kwa hiyo mtu akija kuniambia Alikiba juu kuimba, mimi nakuwa siamini.
Na kwa unadanganya.
Yeah.
Nainai ili unakumbuka momenti gani ambaye inawezekana ulikuwa ni about Nainai?
About Nainai, yeah. Nainai ilikuwa hivi. Nainai tulisumbuka sana.
Vuta vuta tu kumbukumbu.
Okay, nimekumbuka. Nainai tulisumbuka sana. Tulisumbuka swala gani? Unajua tulikuwa kwenye recording, arrangement, swala la arrangement ya nyimbo. Kwa hiyo mpaka baadaye Alikiba ndo akaja akavunja ile misunderstanding. Tukaja kila kitu kikaja kikaunganishika fresh.
Huko kulikuwa kuna tatizo kumbe.
Kulikuwa kuna tatizo kwa sababu kuna mimi nilikuwa nataka iende in another direction na yeye Ommy Dimpoz alikuwa anataka iende in another direction.
Kwa ina maana
Na Alikiba alivyokuja ndo aka clarify. Akasema alichokuwa anaongea KGT ni sawa, KGT alikuwa anataka hivi na hivi na hivi na hivi ndio tunavyotengeneza hits. Unaona? Baadaye kweli automatic baada ya kufuata vile principle.
ngoja hapo. Kwa hapo Ommy alikuwa hajajua kwamba nyie hiti nitakuitengenezwa vipi.
Unajua, ngoja nikwambie, mziki unakuwa na recipe, watu hawajui. Kutengeneza hit song yoyote kuna recipe. Ndio maana unakuta kuna miziki mingine inakaa muda mrefu hata bado ukija ukisikiliza ina ladha.
Inaishi yani.
Inaishi. Yeah. Mziki unakuwa na recipe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba yani tu hivi, yani hivi hivi tu mtu atengeneze tu mziki hivi hivi. Yeah, itasikika tu, watu watasikiliza, flavor inapotea. Lakini ukitengenezwa mziki ambao umekweli umekuwa created, crafty work yani. Watu wamekaa wamesuka mziki yani. Utakaa mwenyewe utajikuta unaimba.
Kwa sababu inakuwa tayari isha, yani inacheza kwenye mind, inacheza na body, inacheza na kila kitu.
Cheza kwenye mind. Inakutouch kila kitu.
Yeah, kwa sababu mimi hata pia ninapokuwa natengeneza mziki na imagine watu wanavyocheza, na imagine style ya watu wanacheza vipi, na kuwa naona ule mziki. Kwa hiyo hapo ndo unapokuwa unatengeneza mziki. Sasa nisije nikatoa trade secret sasa, oh mziki unatengenezwa hivi, ana. Sitaki kuongea sana.
Kwa hiyo Nai Nai kumbe bwana ilikuwa na complicated kibao, ndo Kiba kaja akanyoosha.
Okay, complication ndio ilikuwa, yeah, ilikuwa hivyo. Mziki kila kitu ambacho mnachokuwa mnafanya kuna kuwaga na vitu fulani.
Misunderstand zipo. Ili kufanya kitu bora pia.
Kuna yeah. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivi, labda mtu alikuwa anataka iende direction hii, lakini pengine haiko hivyo. Inatakiwa iko hivi. Ushauri pia unajua. Sometimes anakuja, mimi kuna nyimbo ambazo tushatengeneza na wasanii tayari zimekuwa everything iko straight. Anakuja mtu mwingine anakuja kusikiliza tu. Studio walikuwa watu design hiyo hapo, mtu anakuja kusikiliza mziki tu. Anakaa anasikiliza anakuambia, snare sijaielewa. Hiyo vocal mbona kama ina makelele, hajaimba vizuri, huyu alikuwa anapayuka.
Badilisha.
Kweli.
Badilisha.
Anakuja mtu anarudisha, anapiga tena vocal upya tena, tunapita tena ile vocal labda main vocal inabadilishwa. Zile back vocal nazizima, anapiga main vocal tena, alafu nakuja naachia zile back vocals. Kweli nakuta mziki umekaa. Kweli yani yule alikuwa tayari yuko macho, yuko present at that moment anasikiliza ule mziki. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni hivi vitu vinakuwaga na mambo yake.
Vinatengenezwa pia.
Yeah.
Swala zima la Alikiba kuwepo kwenye Nai Nai ilikuwa ni yeye mwenyewe ndo alichoice Ommy Dimpoz au wewe ulimwambia au Kiba mwenyewe aliona ngoma kali?
Okay, hapo sijui, lakini by that time Alikiba alikuwa hot sana sana sana. Alafu alikuwa featured, kama unakumbuka, sio nyimbo ile tu, ashakuwa featured kwenye tracks nyingi.
Kweli.
Sio ambazo zimerekodiwa tu G Records. Alikuwa ameshafanya tracks sehemu nyingi nyingi yani. Yeah. Kwa hiyo nikaona akaniambia Alikiba ndo anapita huko, nikasema basi tumemaliza.
Ngoma kali.
Wewe kaambia ni tayari, sina wasiwasi. Yani nyumbani, tupo nyumbani, yani tupo kwenye platform yetu, yani tunafanya mziki unaenda.
Unajua hiyo ngoma. Mko peji moja.
Yes.
Leo tutapiga stories za way back. Inawezekana nakupa kazi ya kukumbuka.
Da, yani unanipa memory alafu baadaye lazima nitakaa tena utakuja kushtuka tena baadaye nimerudi. Yeah.
Noma sana. We relax tu. Kwa sababu hapa tunapiga mastori tu kama mastori mengine. Swala zima la kufanya ngoma ya Nidanganye Danganye ya Shetta.
Yeah.
Shetta ulikuwa ushafanya naye kazi before Nidanganye Danganye au ndo ulianza naye Nidanganye?
Okay, about Shetta unajua, Shetta nilimeet naye wapi? There was a time nilikutana na Shetta, lakini nilikuwa sijui kama anaimba. Kuna time sijui alikuwa ana dance, sijui lakini
Alikuwa ni dancer Shetta. Wa huyo huyo Dully.
Okay, yeah. Yes, now I remember.
Pata kumbukumbu.
Lakini Shetta mimi alikuwa ni mtu close sana na yani sehemu yote nikikutana naye lazima niite KGT, oh ya vipi nini? Tunakutana sana maklabu wapi. Na akiniona lazima aje anipe hai, bwana. Bro, vipi? Shwari umekuja?
Hapo hujamtengenezea hata ngoma.
Tulia hapo. Sijafanya ngoma naye. Tulia hapo hapo. Zinakuja unatumia nini? Anaangalia pale zinakuja drinks.
Nakunywa kwanza.
Unaona? Fresh yani. Kwa hiyo baadaye kuna track sasa nadhani alikuja alisikia kutoka kwa Tunda. Hiyo sababu ile instrumental.
Sio Neila hiyo. Mwili natamani.
Yeah, Tunda huyo huyo. Yeah. Tunda mimi nilikuwa nishafanya naye previous, nimefanya naye projects kadhaa.
Umefanya naye ngoma pia Tunda eh?
Yeah, nyingi. Unajua nimefanya production na wasanii wengi, siwezi kuwakumbuka wote. Ila nakumbuka kwenye story kama hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo Tunda alikuja, yeah, Tunda ndo akaja tena akamleta Shetta kwangu.
Shetta.
Akaniambia bwana, kuna track beat ulinipa instrumental, lakini ile instrumental inaendana sana na Shetta. Atakuja hapa utaongea naye. Shetta akaja studio, nikamsikiliza, nikamwambia bro, sawa, haina shida. Siku ukiwa tayari njoo tufanye. Tukapoteleana like almost one year.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima, kwa sababu ile instrumental ilikuwa na kama miaka 3 tayari before ilikuwa ishatengenezwa.
Kweli kaa sana studio.
Sio kwamba ilikaa sana studio. Mimi na mtindo na tracks ambazo pengine nilitengeneza previous hata 5 years ago, ningekusikizisha leo ni kama brand new, kwa sababu hajasikia mtu yoyote. Nilitengeneza mimi nikaweka benki nikatulia.
Ukatulia.
Yeah. Kwa hiyo akaja baadaye, alipokuja Shetta na hiyo beat nikamwambia, hebu, alipopita akawa ana flow watu ambao wako na yeye, kwa sababu Shetta si unajua mtu wa watu, anakuwa na watu wake nini, wakaja studio pale anaimba, alafu mwingine anapokea, mwingine anapokea. Sasa hata kama ni wewe producer utaacha kurekodi huo wimbo?
Unarekodi.
Ilikuwa tayari yani unaona kabisa mziki huu hapa.
Hapo unaenda.
Unaenda.
Nani alimleta Mondi kwenye hiyo ngoma? Nidanganye Danganye na ikawa bonge la hit song.
Unajua those, yani ndio kipindi hicho hicho. Yani unajua kipindi fulani yani kwamba walikuwa wanakuja tu wasanii tofauti. Na mimi sikuwa najua kwamba, lakini nilihisi mimi huwa ni believer.
Naamini tu kwamba akija tu msanii naamini tayari ni star yani. Na bwana huyu hapa anytime. Anytime tutamuona tena kwenye ma TV, tutamuona. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kwamba wanapishana, anaingia fulani, anaingia fulani, ametoka hivi. Ndio sasa nadhani that it was the same time ambapo walikutana Alikiba na Diamond. That moment. Kipindi hicho hicho. Sasa ndio kipindi hicho nadhani Shetta walikutana na Diamond na pia walikuwa wanaongea wenyewe. Kwa hiyo akaja akapiga chorus, akapiga verse na mimi nikawa nimemaliza. Nika edit alafu ikawa tayari.
Kawa hit song.
Yeah.
Aya, bwana noma sana. Umetengeneza hit song nyingi sana na zinafanya vizuri. Right now game unaionaje? Unaona vijana wapya
Okay, kuna changes ambazo zimetokea. Si nilikwambia kuna shift fulani ilitokea. Sasa yeah, in terms of production, in terms of wasanii, jinsi unajua mziki wenyewe industry kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, alafu imetokea tu abruptly.
in terms of production pia. Kweli.
Unaona, imetokea abruptly. Sasa kuna wale ambao wasanii wa kipindi kile chetu mpaka saizi wengine hawajui, yani wako kama kwenye drench hivi, unaelewa? Yani walikuwa wako hivi afu ghafla drench, yani hawajaporomoka, wapo, lakini unaona kama hawapo, lakini ni wapo somewhere in between kwa sababu ya ile change.
Wameporomoka. Kama wana heng heng. Sababu ya change.
Ehe. Sasa what I think ni kwamba yani tu ni ile kwamba kunatakiwa tu ni update. Unajua hata vitu vyovyote vinavyofanyika, hata kama ni softwares, hata kama ni nini, kuna kuwaga na update. Kitu kinatoka leo alafu unakuwa na update yake, update yake. Huwezi tu ukatoka tu from here ukapiga step moja kubwa mpaka pale. Unapiga step moja moja tu ndogo ndogo mpaka unakuja unafika destination. Bwana, mimi nataka niwe this big, nataka niwe all over, labda internationally. Kwa hiyo kuna steps lazima uzifuate na kuna process. Utakutana na KGT. Yani ukiwa unafanya mziki lazima utakutana na mimi tu.
Lazima.
Inatokea kwa sababu natembea ma studios mengi, naitwa sehemu zingine, bwana njoo bro, sikiliza mziki, fanya, tia mkono wako kidogo hapo, hebu bwana irekebishe, fanya hivi, naona kama ina matatizo, sisi wenyewe tuielewi ngoma, inatusumbua mixing, you are the man for this thing, fanya nafanya kweli, ndio hivyo zinakuwa zinaenda.
Fanya mixing. Unawashauri nini wasanii hawa sasa?
Wasanii gani?
Hawa ambaye tunaona kama wana heng heng.
Kama nani unaweza
Kama tunazungumzia wenzizo kama kina Ommy Dimpoz, wakina maybe kina Alikiba, kina Pasha pia, kina Shetta. Kuna wasanii wapya kama tulivyosema.
Unajua nini mziki? Oh, kuna mtu sijui nani aliniambia hicho kitu, nisikiaga msemo kwa mtu akaniambia mziki hauozi, kitu kama hicho. Sasa sijui kama ni kweli au ni msemo tu. Kuna mtu aliniambia sijui ni Somali, kuna mtu aliwahi kuniambia hicho kitu.
Inawezekana ni misemo. Swali pia ulishafanya naye kazi eh?
Yeah, of course, kipindi hicho, yeah.
Hakuna kutoka kwako?
Hapana, kutoka kwangu, ila kuna tracks, baadhi ya tracks tulifanya.
Kutoka kwako. Chungwa pia ulifanya naye.
Yeah, kwa hiyo kuna wisdom fulani, unajua kuna wasanii ambao tayari mimi niliwakuta kwenye game, nilikuwa nakutana nao, na pia ukikutana na mtu ambaye tayari yupo, kuna vitu atakwambia, hawezi kuacha hivi hivi, lazima atakupa knowledge, alafu na pia atakupa maneno fulani ambayo yatakufanya u keep on going, atakujenga.
Hawezi, lazima
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakutana sana na watu hao, alafu mimi kumbuka nimeanza production nikiwa mdogo, nilianza nikiwa mdogo sana, yani tofauti sana maproducer wengine.
sure, kwa sababu KGT ulikuwa hauonekani sana na huonekani na
Nilikuwa sana studio na sometimes nilikuwa natoka shule ndo naingia studio.
inawezekana watu wengi hawakujui kwa sababu wanasikiaga tu KGT.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Hii inasababishwa na nini pia kuwa studio sana? Kuna kipindi fulani kuna producer pia alikuwa anaonekana.
Unajua alafu previously kipindi hicho, kipindi ambacho sisi tunafanya mziki, kipindi hicho cha Cinderella nini, hakukuwa na haya mambo. Hata social media hizi zilikuwa sio sana na haya mambo, hata tunavyofanya hizi interviews zilikuwa bado. Unaona? Kulikuwa na mambo mengi sana yalikuwa bado. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba tu watu watakujudge wewe, watakusikia, watakuja kukugundua kupitia tracks ambazo umefanya studio zimesikika radio. Ndio kwanza ngoma ina hit radio, alafu baadaye watu wanakuja kuona video.
Ndio ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza imagine that scenario, alafu mimi nipo studio bado tena ndo natafuta hit zingine, nishatoa hit lakini natafuta hit zingine. Kwa hiyo sina time mimi ya kusema nitoke. Natokaga of course sehemu sehemu najichanganya, lakini ni baadhi ya watu wananijua, na paka sehemu zingine paka nipewe introduction au nijiintroduce. Na mimi mara nyingi huwa nilikuwa namfuata mtu, namfuata naambia bro, mambo vipi, mimi KGT.
Utajua huyu ni KGT.
Ah, okay. Nakumbuka Master J nishawahi kumfuata hivyo hivyo. Sehemu nyingi nakutana ashangai, ananijua.
Kashangaa.
Sehemu nyingi yani namfuata namwambia bro, mambo vipi, mimi KGT. Ah, okay. P-Funk the same way. Unaona, lakini wengi nilikuwa nawachanganya kwa sababu walikuwa wananijui, ni ile kwamba nilikuwa sana ndani studio.
Walikuwa wanasikiliza tu sound
Yeah. Wananijua kupitia mziki lakini hawanijui kupitia hivi face by face eh.
kuona.
Ah, okay, sawa. Tuzungumzie game jinsi ilivyokuwa ina mabadiliko mengi sana kama producers, wasanii. Unawishi kufanya na kazi na msanii gani ambaye ukimuona kwa sasa hivi anafanya poa sana, unaona umuite umfanyie dude liende mjini?
Ah, ni wengi kwa sababu unajua kuna talent.
Nitajie wawili tu wa R&B.
Unajua iko hivi, mimi kusema ukweli wangu mimi sisikilizi sana redio, lakini kuna nyimbo ambazo mimi nakutana nazo. Naweza nikapita sehemu nikasikia nyimbo. Naweza nikafungua tu redio tu abruptly, nimefungua redio nikakutana na nyimbo. Kwa hizo ndo mimi huwa nazimark kichwani. Kwa hiyo kuna wasanii wengi tu ambao mimi napenda siku tukutane tufanye kazi. Na pia huenda ikawa ndo funguo nikafanya, alafu watu wakaona, ah, yes KGT, yeah. Unaona, kwa sababu watu wanasahau, binadamu sisi huwa tunasahau.
Ni wasaulifu.
Yeah, na hata mimi mwenyewe pia huwa, yani sometimes huwa nasahau kama nilikuwa nafanya production, sababu I'm so occupied with other stuff. Yeah.
Jux unamuonaje?
He's good. Namuona
Na unaweza ukamfanyia kitu kikali.
of course, mimi si nikwambia, I said before kwamba msanii yoyote anayefanya mziki na naelewana naye, kwa sababu akiimba tu mimi najua ameimba code gani, najua amepita njia gani. Yaani ukiimba tu, hata ukifanya humming, mimi nakuwa najua tayari wewe umeimba code fulani ama umeimba kwenye key fulani. Kwa hiyo mimi nikianza kupiga keyboard ikiendana na wewe, wewe utaanza kuimba, utaniambia bro, hapo hapo, acha hapo hapo. Alafu then hapo ndo mtu anaandika nyimbo, ni process. Yeah.
Process.
Yeah.
Tuzungumzie tuzo. Kuna tuzo zimetoka na way back kulikuwa kuna tuzo za Kilimanjaro Music Awards. Kilimanjaro ni tuzo ambazo zilichukuliwa sana na wasanii enzi hizo, nawe pia uko unafanya vizuri sana, una hit song nyingi.
Yeah.
Ulishia kuchukua tuzo maybe ya Kilimanjaro au awards yoyote kutoka hata nje kutokana na hit song ambazo umezifanya na mchango mkubwa kwenye game?
Unfortunately sikuchukua.
Au kuwahi?
Lakini mimi kuna mtu mmoja hivi ana busara sana. Akaniambia it's not about that. Wewe kama KGT kuna kitu umefanya, you played your role very well. Kwa hiyo usitegemee kwamba sijui mpaka upewe tuzo ndio wewe ujione mtu ama ujione nani ama nini na nini. It's fine. You're good. You're still good. Unaona? Kwa hiyo mimi hicho kitu nilikuja kulearn baadaye, lakini mwanzo of course nilishtuka, nikashangaa, ah, nimetoa hii, alafu wasanii na watu walionizunguka mimi kwenye jamii wengi ambao walikuwa na expect kwamba kipindi hicho Ommy Dimpoz amechukua tuzo, Alikiba amechukua tuzo, Diamond by that time amefanya naye kazi pia alikuwa amenini amepata tuzo that time.
Tuzo na inaye.
Kwa hiyo as producers hata kuwekwa hata kama upcoming producer, unaona, lakini pia sikuwa disappointed na chaguo ambao kwamba kulikuwa na producer by that time, I think ni producer gani alipewa tuzo,
Sio lama?
I'm not sure, lakini kuna Makochali by that time, kulikuwa na Man Water, unaona, I was not disappointed kwa sababu hao wote tayari mimi niliwakuta kwenye game, unaona, niliwakuta tayari wanafanya mziki, alafu tayari pia nilikuwa nawaaminia, ni watu ambao pia walikuwa kama mentors kwangu, unaona, yani kuna waliniinspire mimi, watu wengi wameniinspire kwa sababu namsikiliza mwenzangu anavyotengeneza mziki, alafu naona ah, damn, lazima nitengeneze mziki kama ule.
Walikuinspire eh?
Kwa hiyo mimi mwenyewe natengeneza mziki kama wa fulani, alafu naweka UKGT ndani. Kwa hiyo inatokea ndio natokea mziki ambao unaosikia.
Unahisi inawezekana ngoma ulioitengeneza wewe ni hit song ikachukua tuzo zenu, wewe ukawa hujachukua tuzo pia, inawezekana hiyo?
Inawezekana, inawezekana, ndo that is what I was meant to believe hivyo, unaona.
Kwa nini sasa?
Na nimezungukwa na watu wakubwa, yani watu wote ambao wamenizunguka mimi.
Unahisi
Chochote kikitokea Bongo kuna kuwaga na maneno maneno ya chini chini, behind the scene kuna mambo mengi yameongelewa, na mimi mwenyewe nadhani pia niliongea mambo mengi behind the scene, lakini kwa sababu unajua age pia, unakaa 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 unatafakari, unasema maybe it was a good thing, kwa sababu mpaka saa hizi naona kabisa yani kuna vitu vingine yani mimi napeta, yani naona fresh, naona vinaenda vizuri kwangu mimi, I'm good.
story nyingi na haviendi sawa.
Sina kwambia niko kwenye winning circle, yani nipo somewhere za tracks nyingi, hit songs zimetoka nyingi. Kwa hiyo kwa nini
Ongwe, umekaa sana wapi?
kote nimekaa pale, yeah.
Umekaa Kenya.
Alafu nilihamia huko official kwa sababu by that time nili lose parents wangu. Kwa hiyo yeah.
Ambaye ni wote mmoja.
Kwa hiyo mimi yani kwamba ndugu zangu mimi nikawa niko huku sana. Ndugu zangu wengi wako huku.
Mama pia yuko huko.
Nakwambia previously mama ni mtu wa kule, lakini pia she passed away zamani, yeah.
Bwana pole sana.
Yeah, asante. Yeah.
Tuzungumzie game ya sasa hivi then tumalizie. Game unaisoma na tunataka tumuone KGT akiachia ngoma na ukiwa huko kwenye game serious, kwa sababu watu wengi hawakujui, inawezekana hawakusikii hata sound tune yake kwenye ngoma mpya.
Kuna tuseme hivi, unajua kila kitu kinaenda na timing.
Timing. Alafu kuna kitu pia chance. Unaona? Mimi na believe hicho kitu sana. Timing na chance. Sasa sometimes timing unaweza kuwa umetime kwamba saizi natoa hit, natoa hit, alafu usiweze kutoa hit. Utatengeneza track alafu hata usirelease. Unaona? Kwa hiyo lazima we mwenyewe uwe in alignment na kila kitu. Ukae uangalie game liko vipi. Sasa hiyo ni process tayari. Mimi nilishaka nikawaza. Nikakaa nikafikiria by that time nikawa nafikiria hili game linaendaje? Ndio hiyo shift baadaye ikaja ikatokea. Kipindi hicho sasa nikaanza kuona watu wengine ndo wanafanya vizuri sana kwenye game. Alafu baadaye tena nikaanza kuona wasanii ambao mimi nimefanya nao kazi wengine nao pia wanakuja pia. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa na shift fulani. Alafu mpaka saa hizi kuna trending music ya kutrend. Unaona? Ambapo kwamba pia sometimes ukiacha ukiruhusu ikupite wewe hujafanya mziki ule unaonekana kama vile umezima au yeah.
Hauko kisasa vile.
Kwa hiyo nikawa naangalia ile shift iko vipi na hii. Kwa hiyo ili uweze kuwa kwenye alignment sometimes lazima uwape watu wengine chance kwanza, uone what other people are doing, uweke sikio usikilize kama producer mkubwa. Kama anavyosema, mimi najaribu kukaa kwenye kufit kwenye shoes zangu kama producer mkubwa nafanyaje? Nakaa naangalia, okay.
Fanya vipi?
Aha. Kuna mziki huu, okay, sawa, I know. I'm aware of this, kuna sijui miziki gani, kuna singeli, kuna hii hapa. Kwa hiyo mimi sitakiwi kuignore. Natakiwa at least nichovye huku, nichovye huku, nichovye huku. Mimi producer mkubwa. Natakiwa nitengeneze mziki mkubwa.
Hilo alipingwa.
Nitengeneze mziki mkubwa. Sasa mziki mkubwa nitengeneze mziki wa bongo kwanza, pia wanataka nini kwanza? Watu wa home wa enjoy kwanza.
Sure.
Nitengeneze mziki wakaanza kuruka watu nje huko, wanaanza kuruka, alafu kwa home watu wanashangaa bado mziki kunachezwaje? Utengenezwe hapa nyumbani kwanza watu waelewe trending yake. Wacheze wa dance yani to the floor. Cheze paka chini kwamba naona kabisa huu mziki sio mchezo, alafu watu wengine watafollow.
Wataufuata tu.
Kwa hiyo hapo ndo natengeneza na miziki mingine mingi ambayo mimi imewahi kuhit internationally. Nilianza hivyo kwa sababu nilikuwa nafikiria na nyumbani pia.
Au unaanzia nyumbani then
Alafu pia kuna ile kwamba ndio huo sasa tunaweka KGT sasa.
KGT.
KGT kwamba mimi naangalia na asili yangu. Mimi napenda sana ngoma, napenda muziki. Kuna vidude vidude ambavyo napenda lazima niweke kwenye muziki.
Muziki.
Nivitumie ni instruments ambavyo pia nimewahi kutumia nikiwa mdogo, labda nimewahi kupiga kinanda, pengine niliwahi kupiga gita. Kwa hiyo siwezi nikaacha gita kwenye muziki wangu, au siwezi nikaacha kupiga ngoma kwa sababu ni kitu ambacho na love, kwa sababu kila msanii anakuwa na chombo chake anachokipenda zaidi.
Yeah. Okay, nemu washauri vijana ambao wanakuja sasa hivi kwenye game kama producers. Kuna vijana walikuwa wanamwangalia KGT na wanampenda KGT.
Okay.
Washauri wafanye nini?
Actually mimi saizi na kitu kimoja, kuna kitu kama sijui umewahi kusikia kinaitwa Spectacular Masters.
Nishasikia sikia nyuma.
Yeah, Spectacular Masters, yani kwamba it's a team of music mastering engineers. Sawa, ni maproducer pia wa mziki. Kwa hiyo mimi nachokifanya, mimi na share knowledge yangu. Vitu ambavyo mimi nimewahi kufanya, ambavyo pia navijua, mimi nakuwa na pass it on. I pass it on.
Chia.
Na I pass it on kwamba anakuja mtu ananiuliza hivi, bro, utaka mziki ulie kama mixing ya 99 unafanyaje? I'll be glad to show you. Kwa nini kufiche? Nakwambia chukua hii, unataka kutengeneza bomu au unataka kutengeneza kitu fulani, chukua hii, chukua hii, chukua hii, changanya hii hivi hivi. Lazima nikupe formula tu, nitakupa. Mimi sio mchoyo.
Unamwelekeza.
Yeah. Kwa hiyo hiyo Spectacular Masters ni kitu kwamba ni we are all good, ni maproducer ambao wote wana uwezo, haijalishi ni producer gani, lakini watu wako free. Unaweza ukaja ukajoin in, mimi si tuna share knowledge. Kama mimi pia kuna vitu gani saizi tunatengeneza, watu wanafanya nini kwenye mziki, anakuja kwa sababu anakuja new age saizi, wanakuja wananionyesha, bwana bro, kuna kitu fulani hivi na hivi unakijua? Namwambia eh, nakijua, lakini mnakitumia vipi? Mimi natumia hivi, mimi nakitumia hivi. Ah, basi natakiwa utumie hivi ndio unyama zaidi, itumia hivi. Naona misemo misemo hiyo saizi. Kwa hiyo
Noma sana. Eh bwana, tumepiga story mingi sana kwenye mic.
Yeah.
Una kipi cha kuambia wadau wa muziki cha mwisho? Au unawashauri nini wasanii na maproducers?
Ah, mziki, music unajua yani ni ile tu kutega sikio. Unajua ukitega sikio ukiwa unasikiliza utasikia vitu vingi. Lakini ukiwa na usikivu mzuri, ukiwa na taste nzuri ya mziki, utaweza kutambua mziki mzuri ni upi. Utaweza kujua nani kwanza ana bidii kwenye mziki, nani anajiadvance kila siku, utaona mwenyewe unaona.
Tumepiga mastori mengi bwana. Hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa, tulikuwa na KGT.